Uchambuzi kuhusiana na kukamatwa kwa ex-mayor Jacob Boniface, je, kumepunguza munkari wa kuandamana tarehe 23? Na je, Jacob ameonewa kukamatwa kwake? Naweza kusema jambo moja tu kwamba kukamatwa kwa Jacob Boniface, huyu ex-mayor wa Dar es Salaam, hakujapunguza munkari ya watu kuandamana, ila kumepunguza mikakati na mipango ya Chadema kuandamana. Chadema wangekuwa wana uwezo wa kutumia hichi kipindi hasa kuanzia jana na juzi ambapo Jacob alikamatwa, huenda wangeongeza idadi ya watu wengi na kuwapa sababu za kwa nini wanatakiwa waandamane, huku wakihusisha kwamba Jacob alikuwa yuko tayari kusimama mstari wa mbele kwenye maandamano kudhihirisha kwamba anahitaji maandamano ya amani katika kupinga kile ambacho wao wanakiita kupotea kwa watu, kutekwa na manyanyaso dhidi ya jeshi la polisi. Lakini badala yake tunaona huo munkari ambao labda watu wa kawaida wanao kuelekea tarehe 23, na wao hao watu huo munkari walionao wana munkari wa kutaka kuwaona, je, wale waliotangaza wanataka kuandamana ambao ni Chadema, je, wataandamana? Unajua, inaweza kawa ni vigumu wewe kunielewa, lakini fahamu kwamba maandamano ya tarehe 23 namna yalivyoratibiwa, yameratibiwa kama ni maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana ya maandamano ya Chadema, huku wakiwaalika watu wengine kushirikiana nao katika kuandamana. Maandamano ya namna hiyo mara nyingi hayajawahi kufanikiwa katika ardhi ya Tanzania kwa sababu kubwa moja. Kwanza, watu wanaamini kwamba yanawahusu watu fulani, lakini pili, wahusika pia huwa wanakosa labda wakati mwingine hata namna nzuri ya kuyaratibu maandamano hayo, kwa sababu leo hii umesema tarehe 23, jeshi la polisi limeshasema kwamba haya ni maandamano haramu. Tarehe 22 huenda ikamkuta aliyetangaza akiwa na msimamo wa kuendelea na tarehe 23, anapotoka nje ya nyumba yake anakutana na askari, lakini wale wote ambao wana uwezo wa kuorganize wa chama hicho wanakutana na askari, kama ambacho kiliwakuta Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali na Dr. Slaa wakati wana maandamano kule Mbeya. Kwa hiyo hao ukishawadhibiti ni ngumu kuwaona watu wengine wakienda barabarani, kwa sababu wao ni waalikwa. Wangesubiria wale walioalika watangulie, kisha washawishi wao kushiriki maandamano hayo. Kwa hiyo ni ngumu. Ndio maana kwa mfano yale Gen Z yaliyofanikiwa Kenya, wao hawakuwa na kiongozi, hawakuwa na tarehe, hawakuwa na sababu moja, zilikuwa sababu nyingi ambazo zilipelekea watu waandamane. Kwa hiyo wao ilikuwa rahisi kufanikiwa, ilikuwa ni ngumu kujua wanamdhibiti nani ili asiendelee au yasifanyike hayo maandamano. Kwa hiyo kwa hili la meya kukamatwa na maandalizi haya kuendelea, munkari iliyopo ni ya watu kushuhudia, je, sasa itakuwaje? Lakini ukiniuliza ameonewa ama hajaonewa, awali wakati anakamatwa, mimi binafsi niliamini kwamba Jacob ameonewa. Ameonewa kwa sababu kama ni kuhamasisha watu kuandamana, na maandamano ni takwa la kikatiba, hajavunja sheria yoyote, niliamini kwamba Jacob ameonewa. Lakini baada ya kusomewa mashtaka mahakamani yakihusishwa na yeye kusema kwamba Mafwele ambaye ni mwandamizi kwenye jeshi la polisi kwamba anahusika kwenye kuteka na kuua watu, familia nyingi zinamlilia, huku akihusisha inadaiwa kwamba ni akaunti yake ya mitandao ya kijamii ya X. Binafsi yangu kupitia yale mashtaka, kama ni kweli ile akaunti ni ya kwake Jacob, basi hajaonewa, ameshtakiwa na amekamatwa kwa namna mbili. Kwanza, kumchafua mtu kwenye mitandao ya kijamii ni jinai, na makosa yote ya jinai yanasimamiwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kwa maana ya DPP. Lakini pia aliyefanyiwa jinai hiyo au aliyechafuliwa yeye kwenye mitandao pia ana haki ya kufungua hiyo jinai yeye binafsi. Kwa hiyo naamini walikuwepo ambao waliona kuna sababu ya kufanya hivyo kwa kuhusisha hilo tukio. Lakini pia kwa aina tu ya maneno yenyewe, kwa sababu ni maneno ya uchochezi dhidi ya mtu. Kweli wewe Mafwele, angekuwepo ni kaka yako, angekuwepo ni baba yako, angekuwepo ni ndugu yako, haijalishi katika namna gani awe amefanya ama hajafanya, lakini kumweka hadharani kwa namna hiyo bila kuweka ushahidi, wakati mwingine hata kama ushahidi umeuweka ni kumtengenezea chuki, kwa sababu of course kuna watu ambao wanamtaja akiwemo Sativa ambaye alitekwa yule kijana, lakini Sativa kumtaja peke yake Ni moja kati ya sababu za vyombo labda vitakiwe vianze pale kumchunguza, then akibainika mtu yeyote alikuwa ana uhuru wa kuandika kwamba alikuwa mtuhumiwa, mahakama imejiridhisha baada ya uchunguzi, amefungwa, amedhulumu haki za watu. Kila ambacho kikiandika kibaya kuhusiana na matendo yake kingekuwa kina uhalali wa kutokuitwa kwamba ni kosa la jinai, japo sitaki kuingilia mahakama katika kuthibitisha hilo, lakini naweza kusema tu kutokana na kicho ambacho kimewekwa kama hati ya mashtaka, ingepelekwa kwamba kuhamasisha watu kuandamana, mimi ningekuwa mtu wa kwanza kusema kwamba Jacob meya huyu ex-mayor ameonewa. Lakini kwa aina ya mashtaka jamhuri imeplay vizuri, kazi yake kubwa ni kwenda kuthibitisha mahakamani sasa. Je, hayo makosa waliomshtaki nayo ni kweli atakutwa nayo na hatia na ni kweli anastahili kukutwa nayo na hatia. Kwa hiyo kuhusiana na hilo naweza nikachambua hivi kwa leo. Wakati mwingine tena tutakutana kwa ajili ya uchambuzi wa mambo mbalimbali ya kisiasa hapa nchini.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.